Wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina jipya ni lipi? Ulikuwa una gari, utakuwa na gari. Ulikuwa una nyumba, utakuwa na nyumba. Watoto wako walikuwa wafaulu, watafaulu. Ulikuwa una mavazi mazuri, utakuwa nayo. Hilo ni jina jipya kwa sababu maisha yamebadilika, yanaonekana kwa muonekano mpya wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi leo hii wanakuona una mtaji, lakini kesho yako hawaijui. Kesho yako anaijua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ya kwamba wanaona una kitu chochote, lakini kesho yako utakuwa na kitu, kwa sababu Mungu amesema kwa ajili ya neno lake ya kwamba hata nyamaza mpaka haki yake itimie kwenye maisha yako. Mungu hata nyamaza mpaka ushike hicho unachokitamani kukishika kama baraka mikononi mwako. Mungu amesema hata nyamaza, kwa sababu hata kama maadui wamekuzunguka usiku na mchana, Mungu hata nyamaza kwa sababu ameahidi katika neno lake hata nyamaza mpaka ahadi yake itimie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na woga wala wasiwasi. Mstari wa 3 anasema, nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Utakuwa kama taji. Taji ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna baraka zilizochakaa. Tukipokea baraka ni baraka ambazo zinameremeta. Ukipokea gari mpya ni sawa na taji ya uzuri umepokea kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipokea mavazi mazuri ni sawa na umepokea taji nzuri kwa Bwana. Watoto wako wakifaulu ni sawa na wamepewa taji na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukila vizuri ni sawa na umepokea taji kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Walizoea kukuita majina mengi ya kwamba una chochote, una gauni moja, una suruali moja, lakini leo Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Utakuwa na mavazi ya kubadilisha, utakuwa na magari ya kubadilisha, elimu ya watoto wako itabadilishwa, ufahamu wako utabadilishwa, mwendo wako utabadilishwa, utatofautishwa na watu wa dunia hii, kwa sababu neno la Mungu ni msingi imara katika maisha yetu. Ndoa yako itabadilishwa. Kama kulikuwa kuna migogoro, Mungu ataenda kufuta hiyo migogoro. Amani itatawala, amani na kicheko zitatawala. Kama ulikuwa mume wako alikuwa hajawahi kukumbatia na kukupa busu, leo ndio siku ambayo mume wako ataenda kukumbatia, kwa sababu umekuwa taji na kilemba cha kifalme mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mlikuwa mjakaa mezani na mume wako kula chakula pamoja, leo ndio siku rasmi Mungu anaenda kukuwekea meza mbele ya maadui zako. Takaa na mume wako, taongea, tashauriana, mtafurahiana. Bwana Yesu asifiwe. Hautaitwa tena aliyeachwa, wala nchi hii ya Tanzania haitaitwa tena nchi iliyoachwa. Mungu ameacha makusudi ili atakapotokea watu wamtambue ni Mungu wa Israeli. Watu watambue kwamba ni Simba wa kabila wa Yuda. Atakaponguruma tutapokea baraka. Atakaponguruma baraka zilizojificha zinatokeza kwa wana Mispa, kwa sababu ametuwekea akiba, kwa sababu kanisa lake ndilo linatakiwa lirisi baraka hapa duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hatutatembea tena kuchechemea. Tutatembea kama askari, tutatembea kama mwanajeshi. Na adui yoyote hatasimama tena mbele yako, kwa sababu Mungu ameahidi hakuna chochote kitakachosimama mbele yako akanyamaza. Kama Mungu amesema hatanyamaza, amini ya kwamba Mungu hatanyamaza. Hata ukitembea usiku, Mungu atakuwa na wewe. Ukitembea mchana, Mungu atatembea na wewe. Watoto wako wakienda shuleni, Mungu atakuwa na wao. Haleluya! Mungu asemi uongo. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, hakuna wa kushindana naye. Walipojenga ule ukuta wa Yeriko, walijua wamewazuia wana wa Israeli kufikiria baraka zao. Walijua wamewazuia kuendelea na safari waliokuwa nayo. Nao adui wote waliokujengea boma wakakujengea ukuta ili usifikirie baraka, ili usije imani, huo ukuta unaenda kuangushwa. Huo ukuta unaenda kuangushwa, na wewe utatokeza mara utakutana na baraka zako. Na ndio maana uko mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kuinua mikono na Mungu akaachilie baraka. Unaposikia inua mikono, ni Mungu anataka kuona mioyo yetu inamuishiaje, Ni Mungu, na Mungu ndivyo anavyotamani kukubariki. Mungu si wa hasara, Mungu ni wa faida. Mwanadamu anaweza akafanya kazi akapata hasara, lakini wewe ukiwa na Mungu, chochote utakachofanya faida itamiminika, faida itamiminika, kwa sababu ni Mungu wa faida na wala sio Mungu wa hasara. Hatumtumikii Mungu wa hasara, tunamtumikia faida. Ndio maana tukikaa hapa, hewa inatoka huku, inatoka huku, na ndivyo baraka zitakapotoka kaskazini, tatoka kusini, tatoka magharibi, tatoka mashariki, kwa ajili ya wana Mispa. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilie Bwana, mtukuze Yesu. Yesu alishinda kifo na kaburi. Tunafanya nini tusimshangilie? Tunafanya nini tusimwabudu? Yesu anatupenda, Yesu anatupenda. Maana tuko mahali hapa, ndio maana tunamwabudu, ndio maana tunahitaji atubariki, kwa sababu baraka ziko kwake. Alipopandishwa pale mlimani nyikani na Ibilisi, Ibilisi akamjaribu, lakini hakuweza chochote. Na wao watakao kujaribu kwa maneno yao, Roho Mtakatifu atakushinda, Roho Mtakatifu atayapeperusha, bali neno la Mungu ndilo litakalosimama ndani ya maisha yako. Neno la Mungu ndilo litakalo kuongoza, kwa sababu neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Tunaona ni mara nyingi vijana wakivalishana pete mahali hapa, unaona mmoja wapo anashuka anamvalisha mwenzake. Ni kwa sababu gani? Moyo wake umefurahi, umetamani kuwa na mwenzi wake. Ndio maana unaona wanashuka. Sasa Mungu ni zaidi ya wanadamu. Mungu anavyoshuka kwa ajili ya kuitenda kazi yake ndani ya mtu, anashuka kikamilifu na anashuka kishujaa. Na akishuka Mungu hakuna wa kumzuia, hakuna wa kumpinga. Wanaokupinga kwenye kazi yako watakuwa wanapingana na Mungu. Watakuwa wanaosimama kwenye barabara ya baraka zako watakuwa wanapingana na Mungu. Mungu atawapeperusha. Utaona tena adui mbele yako, utaona tena kizuizi mbele yako, kwa sababu Mungu ameweka silaha pande zote nne za kukulinda wewe. Roho Mtakatifu atakuwa anashuka ukipanga safari au ukipanga jambo lolote, Roho Mtakatifu ataachilia wingu juu yako, utatembea ndani ya lile wingu. Adui anaponyoosha mkono kwa ajili ya kukudhuru, huo mkono utakatika. Adui atakapokutazama kwa macho mabaya, hayo macho yatapigwa upofu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni nuru, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hivyo giza halitamuweza mwanamispa yoyote. Giza halitaweza kuzuia baraka yako isikufikirie. Giza halitaweza kuzuia usitembee katika barabara ya baraka zako. Giza halitaweza kufunga ufahamu wa watoto shuleni. Giza litapeperushwa, mwangaza mkuu utawaka ndani yako, mwangaza mkuu utawaka ndani ya elimu yako, mwangaza mkuu utawaka kwenye elimu ya watoto wako, mwangaza mkuu utawaka kwenye vipawa na karama Mungu alivyoachilia. Hatutakuwa hivi, tutabadilishwa. Tutakaposimama tena kwa kipindi kingine, Mungu ataachilia utisho. Mtumishi yote wa Mispa atakaposimama katika kweli ya Mungu, Mungu atajidhihirisha hata pasipo kutamka. Mungu atajidhihirisha hata kwa kunyoosha mikono. Mungu atajidhihirisha hata kwa kusifu na kuabudu. Haleluya! Tunaona kabisa waimbaji wanaposifu na kuabudu, watu wanapokea nguvu, watu wanapokea uponyaji. Ni kwa sababu gani? Mungu hanyamazi. Mungu anapoitwa anaitika. Mwite Mungu katika kazi za mikono yako, mwite Mungu kwenye elimu ya watoto wako, mwite Mungu kwenye ndoa yako, mwite Mungu katika kazi unazofanya, mwite Mungu katika mifugo yako. Hata ng'ombe, kama ng'ombe hatoi maziwa, mwite Mungu, maziwa yataachiliwa. Maziwa yataachiliwa kwa sababu gani? Vyote vimeumbwa na Mungu, na Mungu ameumba vyote kwa sura na mfano wake, na Mungu ameumba vyote ili viwe utukufu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tusinyamaze, tumkumbushe Mungu